Taarifa zangu kuna viongozi wa Kisanga Mkosi 15.
Yes. Ndio mkuu. Ndio.
Nataka kuwa na hakika wamesimamishwa kazi
Yes, viongozi wote wa ushirika wamesimamishwa.
wote.
Ndio. Na wako kwenye vyombo vinaendelea na kazi.
Aha, alafu hao wa NMB,
NMB sasa hivi tumeshakubaliana na mkuu wa mkoa hatua ya pili, kwa sababu investigation iliishia kwa maafisa ushirika. Baada ya mimi kuwapa ile taarifa, sasa wanaanza kuchukua hatua kwa ajili ya yule afisa.
haya,
Na nimeshaongea na management ya NMB head office.
mwambie meneja mkurugenzi mkuu wa NMB awasimamishe kazi na hao mara moja.
Ndio. Sawa. Nashukuru.
Wakati uchunguzi unaendelea wasimame kazi.
Sawa mkuu.
Hatuwezi kuchekeana watu wanaibia wakulima wangu. Haiwezekani.
Sawa.
Haiwezekani. Kwa hiyo tutalala nao mbele tu. Ndugu zangu wa Sikonge, muwe na amani kabisa. Hili liko mikono salama. Kwa hiyo muhakikishe hiyo hela inakuwa recovered, lazima ipatikane.
Sawa.
Hayo magari na nyumba endeleeni kuzuia lisitoke mpaka hela ya wakulima ipatikane. Hao waliohamishwa hao waliohamishwa walio kwenye mikono yako, umesema vizuri, asimame kazi.
Yes. Yes.
Na huyu aliyepelekwa Igunga, si ndio?
Ndio. Yes.
Yuko chini ya nani?
TAMISEMI.
TAMISEMI.
Ndio.
Katibu mkuu TAMISEMI naye amsimamishe kazi. Hatuwezi kuendelea hivi. Na hao wa Mtapenda,
Wa chama cha msingi cha Mtapenda ndio sasa hivi mtu wangu wa bodi anakamilisha taarifa, tuwakabidhi mkoa wachukue hatua.
mwendo ni huo huo.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana Mheshimiwa Waziri?
Nimekuelewa Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Na taarifa ipelekwe kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mara moja.
Sawa mkuu.
Haya, tumemaliza na tumbaku.
Neema ziendelee.